Ni wakati mwingine na siku nyingine tena tunakutana leo kupitia Rick Media. Tunaenda kuzungumzia jambo ambalo mimi binafsi nimekuwa nikijiuliza sana, na haswa kuhusiana na wasanii au watu maarufu mbalimbali ambao wamekuwa wakivaa vitu mbalimbali kwenye miili yao, na wengine vikionekana kwamba viko kinyume na imani zao. Yaani unakuta mtu ni Muislamu lakini anavaa cheni yenye msalaba na nini. So watu wengi wameona maswali sana, wewe ni Muislamu lakini unavaa cheni ambayo ina msalaba ndani yake. Hii misalaba ina tofauti zozote? Ina maana gani ambapo wasanii au watu maarufu mbalimbali wanapokuwa wanaivaa? Sasa tuko hapa leo na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleza mambo mbalimbali kuhusiana na tiba asili na mambo mengine mbalimbali ambayo sisi obviously hatuyafahamu, lakini yeye katika ulimwengu wake anayafahamu. Mambo vipi bro?
Salama.
Tuko fresh.
Salama, alhamdulillah.
Tufahamu kwanza kwa jina, si unaitwa nani?
Kwa jina naitwa SIR BINLADEN 786.
Okay. Why Bin Laden? Kwa nini umejiita SIR BINLADEN? Jina lako kabisa au lina asili yoyote hilo jina?
Hili jina lilikuja kwa ajili ya tiba kwa sababu zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kufanya madua. Kwa baada ya kufanya madua na baadhi ya madua ilikuwa alhamdulillah yanaenda vizuri. Kwa hiyo wale marafiki zangu wakasema, jamaa wanapiga madua yanakuja kama Bin Laden. Kwa hiyo nikawa ni kama nickname ambayo nimepewa.
Okay. So tiba wewe umeanza muda mrefu sana toka ukiwa mdogo.
Mimi tiba nimeanza muda mrefu sana kuliko kawaida, yani muda mrefu ni muda mrefu sana.
Okay. Ukiwa na umri gani uligundua kwamba una uwezo wa kunanili tiba?
Tiba niligundua kipindi nipo shuleni zamani sana. Kwa sababu tiba, yani kuna elimu ya kusoma na kuna elimu ya kuota. Mtu anayeota ni mfasi, yani huyo ni sahihi kabisa ni mtu wa tiba. Kwa hiyo mimi nilianza kuota mandoto manini, baadaye nikaja kuingia ndani kuhusiana na tiba.
Okay. Sawa, pengine kwenye historia ya familia yako kuna mtu ambaye alikuwa anatoa huduma kama hizo na tuseme kwamba umerithi mikoba.
Mimi sijawahi kupata historia kwamba bibi yangu labda zamani nilikuwa nasikia yeye alikuwa anajua tiba lakini ni mtu wa miti, yani kwamba mfano labda mtu anakuja na tatizo anamwambia mti fulani tukiupata nikikuchanganyia na kwa hivyo. Kwa hiyo asili ilitokea kwa bibi lakini ni zamani sana.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu pia nyumbani hali ilikuwaje kugundua kwamba wewe unaweza kufanya kitu hiko ukiwa bado kijana mdogo? Imani ya watu walikuwa na kuamini kile ambacho ulikuwa unakisema au unakifanya, na basically ulikuwa unatoa tiba asili katika magonjwa gani au changamoto gani ambazo zilikuwa zikiwakumba watu?
Mimi tiba nilikuwa mtu akija namwambia dua anapona kwa rehema zake Mungu, sawa. Lakini nyumbani walipojua walikuwa wanapenda mimi nisome, sawa. Lakini baadaye mambo yalipoenda na nini walikuwa wamekubaliana na ile hali. Kwa hiyo kuwa na shida yoyote na walikubali tu kwamba hivi ndio ilivyokuwa.
Okay. Sawa. SIR BINLADEN, kama jina lako linavyosema, mimi nimekuwa nikiona wasanii mbalimbali au watu maarufu wamekuwa wakivaa vitu ambavyo nakuta kwa imani zao ambazo tunazifahamu ni vitu ambavyo hawaruhusiwi kuvivaa. Mfano, msanii ni Muislamu lakini unakuta anavaa cheni au kitu kama rosari, lakini sio rosari in such, kitu chenye msalaba hapa, labda kitu chenye msalaba anakivaa hapa, na yeye utakuta yeye ni Muislamu. Kuna siri gani juu ya vitu mbalimbali ambavyo, yani kiujumla kwanza, alafu tutaenda deep kuhusiana na issue nzima ya msalaba, watu kuvaa vitu vyenye msalaba. Kuna siri gani hapa katikati na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivivaa, ili isije katokea kama mtu anaenda anachukua anavaa tu, kumbe labda inamletea mikosi au inamletea kitu gani?
Kwanza kabisa hapo umetaja ulimwengu wa, yani ulimwengu wa siri au ulimwengu wa viumbe. Sawa sawa. Misalaba ipo ya aina nyingi sana. Kuna misalaba ile ambayo inaashiria kwa ajili ya dini, sawa. Yeyote utakayemwona amevaa msalaba wa rangi yoyote, uwe wa dhahabu wa nini. Nataka nikugee siri moja, yani katika ulimwengu kuna majini 23. Sawa sawa. Yani hao majini 23 wengine wanakuwa ni majini kwa ajili ya kuwaingia watu mambo mabaya tu. Lakini kuna baadhi ya majini ambao mimi nitawataja kidogo sana. Wa kwanza anaitwa Astaroth. Astaroth ni kiumbe ambao walimgunduaga kule Nigeria. Sisi huko tulikopo hatunaga. Wa pili anaitwa Azazil. Azazil yeye ndio mwenye tabia hii. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote yule amevaa msalaba aliyekuwa ni Muislamu, sawa sawa, huyo amevaa kwa lengo la mvuto. Mfano, kuna baadhi ya madhehebu ikienda kuzika msalaba unatangulia mbele, sawa sawa. Kwa hiyo msalaba unaashiria mvuto kwa yote atakaovaa. Ukiona umebadilishwa kitu kama sio rozari, umegewa dhahabu, umegewa chochote kama ni kitu, basi amevaa kwa lengo la mvuto, hakuna chengine. Ndio maana yoyote yule ambaye amevaa msalaba wa dhahabu, wa chochote kile, amevaa kwa lengo la mvuto, sio kwa lengo lolote. Sawa, turudi nyuma kidogo au majina ambayo nimetaja. Mfano Astaroth yeye ana wamiliki 6,000.
Katika 6,000 yeye ni jini ambaye watu wanamtumia kwa shari na kheri, sawa sawa. Lakini yule Astaroth yeye ni watu wengine, nyinyi sasa ndio mnamuita Lucifer. Kwa hiyo Lucifer ni jini, Freemason ni kundi la majini, sio mtu. Kwa hiyo ukimsikia mtu ameandika kwenye bango lake kwamba na kuunga Freemason, huyo ni muongo. Sawa sawa. Kwa sababu neno Freemason ni kikundi cha majini chenye kuwashawishi watu kukiuka maadili ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna Astaroth, alafu kuna, nataka nikujibu swali lako, kuna wa pili anaitwa Azazil. Azazil kule Nigeria wao huwa wanamwabudu kama kiumbe kwa ajili ya kuwaletea pesa. Kwa hiyo historia ya Freemason ilianza, huyu jamaa ndo ameileta. Yaani huyu kiumbe Azazil ndo amealeta hayo mambo. Kwa sababu Azazil yeye ana majina karibuni sita. Shamiaz, Zazir, si ndio? Kuna baadhi ya watu wanamuita Oya, Chameleon ndo majina yake yote. Wengine wanamuita Shamashi. Sasa huyu ndo Azazil, sawa. Nikirudi katika swali lako, huyu Azazil yeye anapotembea mkono wake wa kulia huwa anamiliki mali tu, mkono wa kushoto huwa anamiliki vitu vya thamani. Sasa yeye huwa anatembea na fimbo yenye alama tatu hivi. Sasa yani fimbo ambayo imekaa hivi. Sasa ile fimbo akiikunjua inakuwa ni msalaba. Sawa, akiwa ameiweka hivi inakuwa kama ni fimbo yenye ncha tatu kali. Sasa watu wote ambao watanielewa, watu ambao wanafanya hiyo tabia. Huyu ni kiumbe ambao huwa anavutwa. Ukitaka kumuita lazima uwe na pembe ya mbuzi, yani mbuzi mweupe damu yake unaiweka, kuna chola mtu mduara, unamwaga ile damu kisha unaanza kumuita. Ana majina mengi sana huyu kiumbe. Kwa hiyo huyu ndo jini ambaye yeye anawashawishi watu. Saa nyingine unaweza kumkuta mtu aliyevaa msalaba, yoyote yule ambaye amevaa msalaba wenye kitu, lengo lake ni kuvuta mtu tu, hamna chengine.
Na unakuta mtu sio Mkristo labda.
Msalaba ule haujalishi ni kabila nani, kwamba haijalishi dini. Yaani mtu anavaa kwa lengo la kupata mvuto. Sawa sawa. Mfano mtu anakuja anasema mimi nataka nipate mvuto. Sawa? Yaani na mvuto mkubwa sana. Utaangalika sehemu gani ambayo yenye watu wengi sana? Sokoni. Kuna maana atatafuta mchanga wa sokoni, sawa? Sehemu yoyote yenye manjia panda, sawa sawa. Mwingine anatafuta labda manjiwa, lakini ukitaka mvuto mkubwa wa kishetani lazima utafute damu, aidha iwe ya mnyama au yoyote ile. Sawa sawa. Kwa hiyo nikija katika swali la kwa nini watu wanavaa misalaba au wanavaa kwa lengo la kuvuta watu. Mfano kuna baadhi ya madhehebu ikienda kuzika msalaba si unakuwa mbele, watu si wanaofuata nyuma, ndio lengo la watu. Sasa tiba
Wale ukiacha wale ambao wanavaa kiimani, namaanisha kwamba mfano kama sisi Roman Catholic, sisi tunavaa kwa sababu ya imani. Mimi navaa msalaba kwa sababu ya imani yangu, si ndio? Lakini wapo ambao wanavaa kwa lengo lao lingine la mvuto, si ndio? Unamaanisha hivyo pia
Sasa kaka, nikwambie tu kitu, yani ukimwona yoyote amevaa msalaba wa dhahabu, sema sisi Waislamu tunasema innamal a'malu binniya, yani kila jambo linakuja kwa nia. Sawa? Mwenyezi Mungu yani aliyekuwa na lengo la kuabudu anajulikana. Na tunakuuliza tu brother, kawaida Muislamu anavaa msalaba kwa lengo lipi? Wewe kama wewe nakupa swali. Yaani sawa, wewe si Roma Katoliki ni sawa, sawa. Je, mtu Muislamu anavaa msalaba kwa lengo gani? Sio lembo. Yaani yoyote yule ambaye amevaa, na hii nakuhakikishia kabisa. Yaani ukimwona yote amevaa msalaba wa dhahabu wote, yani kwamba kidini inajulikana na vitu vingine inajulikana. Sasa kwa hiyo lengo si kujikita sana kwenye hiko kitu kwa masuala ya nini, ila yoyote atakayevaa msalaba lengo lake ni kuvuta watu. Na ndio maana wanadiliki kuvaa misalaba hata sita. Sasa lengo la kuvuta. Kwa hiyo kiumbe ambao wao wanamwabudu au wanafanya hivyo vitu ni huyo Azazil. Azazil ana majina mengi sana. Wengine Lucifer wanamuita, wengine Shamuyanzi, Zazir. Sawa, huyu jini watu wanamtumia kwa mambo mazuri na mabaya. Wanamuita, kuna mchoro ningekuwa na kichwani unakuja, lakini huo mchoro watakapokaa wanaanza kuita saa 6 na dakika 1. Mtu yote mwenye tabia kuita viumbe anaita kwa huo muda. Sawa sawa. Kwa hiyo tukija katika swali kisahihi kabisa ni hivyo ambavyo nimekujibu. Kwa hiyo ni kuongezee kitu, hawa majini wapo wengi sana, lakini majini wakubwa ambao wanaabudiwa na watu ambao wanavaa misalaba ya dhahabu ya vitu na nini. Ukimwona Muislamu yote amevaa msalaba, lengo lake awe msanii yoyote, lengo sio kuabudu. Huu ni ukweli ambao nakupa sasa hivi.
upande wa Uislamu.
Yaani ukimwona Muislamu yoyote amevaa msalaba, lengo sio kuabudu. Kwa sababu mtu aliyevaa msalaba kwa ajili ya dini si anaeleweka. Yaani kwamba sawa ni Roman Catholic, si ndio? Huyu akivaa ni haki yake kuvaa msalaba. Muislamu unavaaje msalaba? Yaani lengo ni kuvuta. Sasa Kuna msalaba, kuna vitu vingi sana vinavuta. Mfano huyo Azazil, huyo Astaroth, na kuna mwingine anaitwa Vasago. Ukimwona mtu analala usiku anagundua cha kesho, jini ambaye anayemtumia ni Vasago. Vasago ni kiumbe mmoja ambaye yeye huwa anatumika kwa ajili ya kugundulika mambo ya kesho. Sasa anaweza akakaa anajulikana masuala ya kesho. Mfano kiumbe au jini. Jini ni kiumbe cha ghaibu ambaye Allah amekiumba yeye cha kuficha. Jini anatuona sisi pasina kutumia utaalamu yoyote, sawa? Ila sisi hatuwezi kumuona jini mpaka uwe na utaalamu maalum. Unaelewa kaka? Kwa hiyo
Kwa hata hapa aweza kawepo.
majini hao wametapakaa kila kisehemu. Sawa sawa? Ila unaweza kuwepo lakini ni wa majini labda wabaya. Unaelewa? Lakini wale ambao wanataka kwa ajili ya kuvuta pesa na nini huwa wanawaita kwa muda maalum na kwa vitu maalum. Mfano kama ushawahi kusikiaga Nigeria wanasema kuna uchawi mkubwa sana. Ule jini wanamtumia anaitwa Osani. Osani yeye ukitaka kumuita unatakiwa uandae vitu vya kijani, dhahabu, maboga ya kijani, vitu vya thamani yeye anatumia. Huyu kiumbe kama utamuita ni kiumbe mmoja mweusi sana, ila anang'aa sana.
Oshe kumuona.
Mimi sitaki kuzungumzia sana kuhusu majini, labda kuona ni sitaki kuzungumzia. Sasa lakini kiukweli kabisa majini wanaonekana ila kwa utaalamu maalum. Sasa kwa hiyo jini anakuja, jini anaonekana lakini hawezi kuonekana ila na utaalamu maalum. Sasa ila nakupa siri tu, yoyote ambaye amediriki kumuita jini hata siku hii lazima huyo mtu awe na hasira za karibu sana. Lakini pili ni mtu mmoja ambaye anakuwa anapenda sana masuala ya kumwasi Mungu. Umeelewa?
Kama kufanyaje?
Yaani kumwasi Mungu. Sasa yaani mtu anamwasi Mungu ina maana kwamba yeye atajipiga matatuu manini, aingii msikitini, aingii kanisani. Ni jini wewe. Atakwambia mimi nitakupa mali wewe. Lakini wewe unatakiwa umwasi Mungu. Wewe sehemu fulani usiende. Kama utaenda basi fanya kwa ajili ya kujionyesha tu kwa watu, ila sio kwa ajili ya kuabudu. Hakuna jini hata mmoja utakayemuita akuugee matakwa yako pasina kuugea masharti. Jini haitu kwa ajili ya kusema kwamba naomba ukaniletee pesa. Ambaye anataka ukaniletee pesa. Jini wanatumia amri, sio naomba. Sasa kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako vizuri sana.
Kwa hiyo hata ukiona mtu amevaa vitu mbalimbali, mfano kama hivi kuna pete, kuna manini, sio kila kitu kinavaliwa tu kwa urembo. Vinavaliwa vingine kwa maana kubwa sana, namaanisha hivyo.
Pete, watu wengi waliovaa pete, mfano sitaki kuzungumza, yani nataka niseme mtu yote aliyevaa pete ana ulimwengu wa nyota sasa ambao nauzungumzia. Sawa, mfano labda mtu jina lake labda linaanza na S, sawa sawa, huo ni ulimwengu wa nyota. Unaangalia labda nyota yako, baada mfano labda S ni mizani, sawa? Asili yake huu ni upepo, sawa sawa. Siku yake nzuri ni Ijumaa, sawa sawa. Kwa hiyo utaangalia nyota yake na kisha unaambia pete yako nzuri ni pete fulani. Kwa hiyo hawa pia wanavaa kulingana na matakwa yao ya muda wa bahati. Sawa sawa. Kwa hiyo pete na hivyo vitu ambavyo nimetaja, misalaba ya dhahabu na nini, inavaliwa kwa ajili ya mivuto tu, hakuna chingine.
Sawa. Nashukuru sana kwa elimu yako kubwa sana. Mfano hapa tumezungumza kwa ufupi tu kuhusiana na hili na tutakuwa tunaalikana kuzungumza mambo kama haya mengi mengi tofauti tofauti ambayo mimi binafsi nakuwa najiuliza na watu pia wamekuwa wakijiuliza. Haujafikiria labda siku moja uweze kutoa kitabu cha kuelezea mambo mbalimbali wewe kwa upande wako?
Mimi kaka nimeshatoa vitabu vingi sana, kama vinne nimeshatoa. Na inshallah kama nitatulia tena nitatoa vitabu vingi sana. Yaani lengo, unajua tiba ni ulimwengu, yani tiba wengi wanadanganyana kuhusu tiba. Lakini yoyote ambaye anajua tiba basi hajifichi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi na vitabu vingi ambavyo nimeviandika na vitabu vingi ambavyo nimevitoa. Na vingine nitabaadaye nitavionyesha ni hivyo. Na uzuri vitabu vyangu sijaficha chochote, yani kitabu ambacho nimeelezea vizuri kila kitu.
Na mtu akitaka kupata kitabu anakipataje?
Mimi napatikana Dar es Salaam, Tandale kwa Mtogole. Ukitaka kukipata utapiga simu, utaagiziwa au utakuja mwenyewe dukani.
Tupe namba hapo.
Namba yangu ya simu ni 0679426148. Namba ambayo naitumia sana ni hiyo. Namba ya ziada ni 0676967999.
Nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.